Rushwa ya ngono ni pale ambapo mtu aliye katika mamlaka na katika kutekeleza mamlaka yake akitaka au akiweka upendeleo wa ngono kama kigezo cha kutoa ajira, cheo, haki au huduma ya upendeleo. Rushwa hiyo inatajwa kuathiri maendeleo ya taifa na miongoni mwa maeneo yanayotajwa kushamiri ni taasisi za elimu ya juu. Tukataka kufahamu ukweli wa hilo.
Kwa sisi wasichana inatokea sana. Kwa mfano hapa chuoni kwetu umeshindwa hata kufikisha coursework au assignment hujafanya, hujafikisha, unafuata ofisini, naomba mwalimu aweze kukusaidia, aweze kuongezea marks ufikishe.
Unakuta mtu hapendi kusoma, yeye anawaza tu kufanya vile vitu ambavyo expensive, anaenda club, anaenda wapi, yani hataki kujishughulisha akili yake kabisa. Sasa kama hutaki kushughulisha akili yako isisome, utawezaje kufaulu mitihani?
Hiyo rushwa inaweza kutokea, pengine mwanafunzi anaweza kaa amefeli darasani, labda ameshindwa kufikisha alama inayotakiwa, akaenda kuongea na mwalimu, mwalimu akamwambia kutokana na hiyo, labda ukitaka nikusaidie, labda ulale na mimi.
Muswada wa mabadiliko ya sheria ya rushwa ya ngono ungali kwenye mjadala, ambapo wana mtandao wa kupinga rushwa ya ngono Tanzania unaojumuisha asasi za kiraia zaidi ya 200 unapinga baadhi ya vifungu.
Hatukubaliani kabisa na marekebisho yaliyobainishwa kwenye kifungu hiki cha 10B ambacho kinasema, naomba kunukuu, au kuhaidi au kutoa upendeleo wa kingono au upendeleo mwingine wowote kwa mtu ambaye yuko katika nafasi ya madaraka au mamlaka, kumshawishi kutumia mamlaka yake kwa niaba yake katika kumpa ajira, kupandisha cheo, haki, heshima au matibabu ya upendeleo mwingine, anatenda kosa na baada ya kutiwa hatiani atawajibika kulipa faini.
Wakili Sosthenes Mtiliga yeye anaunga mkono mswada huo akidai utasaidia kuondoa upendeleo kwenye ajira.
Kifungu hichi lazima kiwawajibishe wote, kwa sababu mtendewa aliyeombwa na aliyeomba, kwa kweli kifungu hiki lazima kiwafanyie kazi kwa msingi huo, ili kuweza kuona ufanisi wa kazi na rushwa ya ngono inapigwa marufuku. Na tukienda mbele zaidi, ukiangalia athari ni nyingi. Tunapata waajiriwa ambao hawana taaluma, mtu anakosa haki zake za msingi za kuajiriwa, za kufanya kazi.
Wanamtandao huu anasema kifungu hicho kinaenda kinyume na sheria za kimataifa, sheria za kuzuia rushwa za SADC, Umoja wa Afrika na kanuni zote zinazoongoza Muungano wa Afrika Mashariki zinazokataza rushwa ya ngono. George Bara, AzamNews, Dodoma.